Hello everyone. Karibu tena. So leo siku ya tarehe 27 mwezi wa pili, siku ya birthday yangu, nimekutana na kipigo kwenye every single trade nilokuwa najaribu. Starting with the first trade on BTC. As you can see, I bought here baada ya kuona a good trend line ya uptrend, then a breakout. Nikasema after retest I will enter here and stop loss itakuwa above this level, lakini ili knockout and suddenly ika move my way. Hii nimeingia sasa hivi, hopeful for the best, lakini let's go for another position ambayo ilikuwa Euro USD. Hii ilinipiga kipigo kingine. Niliona a lot of resistance here, the same strategy. Niliona a good trend, this one here, it was a good one. Then nikaona break of structure kwamba market imeanza ku slow down at this area, nika enter, nikasema stop loss above this supply here. What happened? Ili knockout. Then ningesema hata iwe hapa juu, then inge knockout pia, hata sio hapo tu, inge knockout hata hapa. So ikaja ika knockout and suddenly ika drop. Nikasema then nikaweka sell limit, buy limit, huku nikiwa siangalii soko. Soko likarudi aggressive, kulikuwa kuna news na hiyo pia ikanipa loss. Lakini GBP USD mchezo ni ule ule. I entered here na market ikapita as if is nothing. Nikaweka hapa baada ya kuona a lot of consolidation, na huyu mwanzo alikuwa ni demand zone, so nikaona yake maybe ata behave na nikaweka stop loss above here. What happened? Soko likahunt stop loss yangu and suddenly ika drop vibaya mno. Tukija kwenye GBP JPY, huyu ndo amenipa hasara kubwa ya total kama ya dola 100 leo, ambayo ilikuwa hii hapa. My student alinipa signal from this area somewhere around here. It's continued to buy, nikaongeza position, nikaendelea kubuy, nikaongeza position, na hii ndio ilikuwa previous high. So nikasema iki break this previous high then I'm out, na market ikaniambia we'll see about that, ikanitoa, then ika drop vibaya mno. So tukaenda kwenye gold. As you know what is going to happen hapa. So kwenye gold michezo ni ile ile. So there was an entry here. No, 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 tulianza somewhere around here. Is this today, Thursday? Yes, tulianza hapa asubuhi, nilipata this signal which was good. Hapa nikaweka, nikasema it will buy, but suddenly ika drop, ikaingia kwenye this zone. Ilivyotoka nikasema now I will buy here. How I will sell here. Market ikani knockout, then ika drop massively. Nikaingia hapa nikasema okay, I will be targeting higher, ikanikula tena. But sasa hivi nimeingia hapa after this break, hoping to get much, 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 lakini we will see what is going to happen. AUD JPY. Okay, kwenye AUD JPY, as you can see, this was yesterday. Oh, this was today. Today, yeah, I think this one nilipata jana usiku mpaka leo. I think nili close jana usiku if not mistaken, kama sija close leo, lakini yeah, part of the game. AUD Chef, I trade it, naamini na yenyewe iliniletea utani, which sikumbuki vizuri, lakini naamini ili ni knockout. Yeah, naamini ili knockout. Nas nimeingia jioni hii, at least imefutafuta machozi baada ya kupata visam entry viwili vitatu vya kufanya scalping hapa, navyo vilikuwa hivi hapa. Nilipata this buy to this area, nika close, nika sell to this area hapa, nika close. Sasa hivi market linashangaa nimelilaje. So nasubiri market irudi hapa, then nita execute to target even further. Remember, Nas ni ndugu yake gold, so movement yake ya kutoka hapa paka hapa ilikuwa like 40 and 30, kama 70 kwenye hizi vi movement vya watoto viwili. Matter of 1 minute, kama so 5 minute I was out. So Hiyo ndio ilikuwa trade yangu ya leo. Leo ilikuwa ni siku ya kipigo, na hii sikujua tu mimi siku yangu ya birthday ndo always siku yangu ya mabala, so siku yangu ya bahati always. So I'm glad kwamba wanafunzi wangu they are good. Let me see if I have their messages here. Mmoja akanipa taarifa nzuri. Let me see, sio hii. Let me see. Yeah, kuna mmoja akanipa taarifa, alikuwa anaitwa Leon. Leon akaniambia nimeingia ikaja hadi dola hii news, sijui alipata this position, should I wait for TP, iko $40. Kwa hiyo at least alikula kula huyu. Lakini pia we have another one ambayo alikuwa ni Catherine. Alikuwa ni Catherine, naamini na yeye alikuwa kwenye profit leo, as you can see. Yeah, so finally amefanikiwa kurudi, maana alikuwa kwenye drawdown ya account yake like dola 400, dola 4,000 huko kwenye account ya dola 5,000. So leo amemanage kurudi dola 5,000 for a week sasa, lakini hopefully mambo yameenda vizuri kwao. So that's it, that the trade za leo na venye zimenichezesha akili, lakini let's wait and see what will happen. Have a nice day.